Naam, karibu tena mtazamaji katika sehemu yetu ya pili ya taarifa zetu kuu. Viongozi wa chama cha Democratic Action Party of Kenya wametoa wito kwa jamii zinazoishi magharibi mwa Kenya kuhakikisha kuwa eneo hilo litakuwa kwenye serikali ijayo. Waziri wa Ulinzi Eugene Wamalwa, anayetajwa pakubwa kama mwanzilishi wa chama hicho, amesisitiza msimamo wake kuwa ataendelea kuunga mkono azma ya kinara wa ODM Raila Odinga kuongoza nchi. Wakizungumza mjini Bungoma, viongozi hao walisuta wanasiasa wa eneo hilo wanaopinga Azimio la Umoja wakiwataja kama maadui wa maendeleo.
Tumekuwa kwa hiyo safari pamoja, tukafika mahali kwa sababu ya mahakama na ukora, dishonesty of the highest order, nyinyi wenyewe mkauliza lazima tufanye uamuzi. Tulifanya makosa kweli? Tarehe 14 tukazindua hii chama. Chama iliyoanzishwa ilikuwa registered mwezi wa 5 mwaka huu na vijana wetu hapa nyumbani. Huyu ndugu yetu kijana wetu Eugene Wamalwa akiwa pia nyuma.
Na leo nataka niseme wale wanaosema ati Wamalwa anafanya siasa, mimi am a political appointee wa Uhuru Kenyatta, na kama rais ameona njia njema ni kujenga daraja, building bridges of brotherhood, nchi itulie, ni jukumu langu mimi nije hapa Bungoma nyumbani tujenge hizo daraja, we devolve the handshake.